Hata Tunda ni mjumbe.
Yeah. Mjumbe wa kamati kuu.
Mjumbe.
Umeona?
Ah, sasa mjumbe wakati kwa mnaenda kuwakata vichwa watu.
Kwa kukata vichwa watu. Kwa hiyo sisi ni wajumbe tunaokata vichwa watu. Kabisa. Bwana, sisi wajumbe hatueleweki. Kwa kwenye mstari.
Asante sana.
Nashukuru bwana.
Ni safari ya kuelekea Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kama mnavyoona tupo kwenye SGR, safari ambayo imekuwa ya matumaini, shamra shamra nyingi sana, lakini pia ni safari ya wasanii pia wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Jina langu naitwa Almanus Masenga na Main FM tumedondoka kuhakikisha kwamba tunakupa updates mbalimbali za zile ambazo zinakuwa zinaendelea huku Dodoma. Kama ilivyo kawaida, basi sahau kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, lakini pia website. Unaweza kusikiliza Main FM popote pale ulipo kupitia website, lakini cha msingi ni kwamba kupitia YouTube kwenye mitandao yetu, basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja. Main FM tunadondoka Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mambo gani ambayo tunaenda kuyakuta? Basi wajumbe ndio wana majibu kamili. Man, nyama, habari yako?
Safi, nakwaje?
Pole kwa safari.
Da, asante, nishapoa.
Tu pengine labda safari umeionaje mpaka hivi sasa tunaelekea Dodoma, na watu wengi wanajua kabisa kwamba kule kuna jambo kubwa, pengine unazungumzia vipi safari?
Ya, safari iko smart. Safari imekuwa rahisi kidogo tofauti na miaka ya nyuma. Safari miaka ya nyuma ilikuwa ukiambiwa tu mama mnaenda Dodoma, mko mnawaza sasa hapo mnatafuta Chalinze ilipo, mnatafuta Mdaula, mnatafuta Morogoro, mnatafuta wapi. Lakini this time imekuwa kidogo at least unakaa una relax kwenye treni ya umeme. Kwa hiyo safari sio ngumu kama kipindi cha nyuma, na haya ndio maendeleo. Yaani tunaenda kwenye kikao, tunaenda kwenye mkutano wa chama kuendelea kwenda kuzungumzia maendeleo yaliyopita na yanayokuja. Lakini kwa this time unaona kabisa kama kuna vitu vinaendelea ni vizuri. Kama hivi watu wanapanda train tu, wasanii wote wamepanda train na wameenjoy, wanakula kwenye train, wanafanyaje. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tumeenjoy na safari sio ngumu sana kwa sababu watu wanaenjoy kwenye train, piga story nini, train kubwa, mabewa mengi, watu wanatembea tu. Yaani kama tuko Ulaya hivi.
Tunadondoka Dodoma, pengine tutarajie nini sasa kutoka kwako? Nini?
Ya, huko ni kwenda kupata nafasi. Unajua kuitwa na mwenyekiti ni kitu kikubwa sana. Wasanii wako wengi, kupata nafasi ya kuitwa na mwenyekiti. Mwenyekiti wa chama akikuita sehemu ujue si mchezo. Kwa hiyo nimeandaa tu ngoma za kutosha, na leo ni exclusive natoa ngoma mpya ya mama saa 11 nafikiri. Ya, ndo kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndo naenda kuiperform Dodoma, na nafikiri ni ngoma ambayo kila mtu ataipenda kwa sababu ni ngoma fulani ambayo inachezeka na ina maneno mazuri, maneno mepesi. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kufurahi kwa sababu kuchaguliwa kwenda kwa mmoja kati ya wanaokuwa katika mkutano mkuu ujue ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nafikiri wote wataenjoy, tutaniana, tutafurahi kwa sababu ndo muda wake huo. Yeah, man.
Tumemwona Tundaman kwenye nyimbo za Singeli, lakini pia kwenye nyimbo za Simba nini, lakini kwa awamu hii kwenye mkutano mkuu tunaenda kumuona kwenye nyimbo ya mama. Vitu gani ambavyo umevizingatia na kuwa ni tofauti na nyimbo zingine?
Ya, mimi kidogo ni mzoefu wa hivi vitu. Maana mikutano mingi ya CCM nakuwa nipo, makampeni mengi nakuwa nipo. Kwa hiyo najua wataka nini kwa wakati gani. Mimi muziki nimeanza muda mrefu sana, tangu 2006 niko kwenye muziki mpaka this time, na nafikiri asilimia 90 au 85 wa asilimia nyingi ya watu ambao wapo kwenye mkutano ni mashabiki zangu, sababu ni watu ambao wakati mimi naanza muziki inawezekana na wao ndio walikuwa mayanki. Waheshimiwa wengi walikuwa mayanki. Kama leo mkurugenzi kwa tunaongea naye hapa anasema mshabiki wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi na enjoy. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba najua naenda kuwafurahishaje. Na nitawapigia ngoma za kitambo, nitawakumbusha mbali, nitarudi ngoma za kisasa, tutaniana kidogo kama mshabiki wa Simba au mshabiki wa Yanga, tutaniana kidogo, tuna enjoy, tunafurahi ili mradi kila mtu akitoka pale akili imerefresh, anaanza upya. Yeah, man.
Unawaambia nini sasa mashabiki na wakazi wa Dodoma kwa hii surprise ambayo unaenda kuifanya?
Ya Dodoma nafikiri matangazo mengi yamepita na vitu vingi wanavijua kuliko hata sisi tuko mbali. Lakini point kubwa ni kwamba huu ni mkutano mkubwa sana. Ni mkutano ambao unafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa masikio yao, macho yao yote yahamie pale, kwa sababu pale ndo kuna kila kitu. Kwa kitu kikubwa kwamba pale kuna burudani, pale utaambiwa maneno mazuri ambayo yanaweza yakawa muktasari hata wa nchi yetu. Kwa pale kuna vitu vingi vizuri, viongozi wengi wako pale, kiongozi wako ambao yupo katika jimbo lako anaweza kutoka kwa kesho kwa nani kwenye mkutano huo yuko pale anazungumza mawili matatu kutokana na sehemu yako. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba macho yote tuelekeze Dodoma.
Kwa hata Tunda ni mjumbe.
Yeah. Mjumbe wa kamati kuu.
Mjumbe wa kamati kuu.
Umeona?
Unaenda kwa kata vichwa watu.
Kwa kata vichwa watu. Kwa sisi ni wajumbe tunakata vichwa watu. Kabisa. Bwana, sisi wajumbe hatueleweki. Kwa kwenye mstari.
Asante sana.
Nashukuru bwana.